Haya ninayoyasema. Sidhani kama watanikubalia, lakini mimi nafikiri nataka nimpongeze huyu anayefikiria kwamba naweza kwa kunipa hadhi hiyo na heshima hiyo, lakini mimi napenda aamini kwamba kuendelea kutoa hoja ya Mwalimu Lwaitama, kuendelea kutoa michango yangu katika ualimu, hiyo yenyewe vile vile ina hadhi sawa sawa na kuwa waziri mkuu, kwa sababu tatizo la sisi sasa hivi katika Afrika na hasa katika Tanzania na hizi nchi ukanda wa Afrika Mashariki hapa ni kila mtu, kila anayejiangalia kwenye kioo hivi akaona na mawazo mawili matatu hivi ambayo yanafanana fanana kama aliyokuwa na waziri mkuu, na yeye anataka kuwa waziri mkuu. Sasa tutakuwa mawaziri wakuu wangapi? Tujenge hadhi, tuwape hadhi watu, tuwape heshima watu, wabaki walimu, wabaki waandishi wa habari. Nimeona hapa karibuni waandishi wa habari wengi wamechukuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Mimi nikasikitika kweli. Waandishi wa habari penda kupata sifa na kuendelea kuwa waandishi wa habari waliobobea na kupata hadhi kubwa na heshima kubwa ukiwa mwandishi wa habari. Sio uondoke huko tena. Yaani ukiwa mwandishi wa habari mzuri unaondolewa huko, unakuwa mkuu wa wilaya. Sasa hii inamaanisha kwa hiyo uandishi wa habari hauna hadhi, eh? Yaani ukiwa mwalimu mzuri uondolewe uwe waziri mkuu. Sasa inamaanisha walimu hauna hadhi, eh? Mimi nafikiri hoja ya msingi hapa ni kwamba mtu abaki mwalimu na apewe heshima na tuzo ya kwamba I say yule mwalimu mzuri bwana. Yule mwalimu Lwaitama bwana anatoa hoja kwenye TV Sibuka bwana, inafurahisha sana. Yani tutafute jinsi ya kumtuza. Yani hiyo inatosha tu. Sio lazima kwanza tena kwanza kufikiria kwamba yani aondolewe huko tena. Sasa akiondolewa huko, unajua na yeye akiwa waziri mkuu atahitajiwa aweko mwalimu Lwaitama wa kumuhoji na kudadisi juu yake. Lazima kuweko mtu kama mimi. Yaani watu wote wakiwa waziri mkuu, nani atawakosoa hao waziri wakuu? Yaani kazi ya kukosoa na yenyewe ni muhimu. Nani tuipe hadhi na yenyewe. Mimi hii inanigusa sana kwa sababu mara nyingi watu unawasikia, alafu watu wanahangaika na mambo ya kwamba niwe kwenye chama fulani. Yaani hapana. Yaani mimi naweza nikasema ikifika mahali cha Tanzania hii, Watanzania akasema mimi bwana niko CCM, lakini mwaka huu mimi nitachagua mbunge wa TLP, na mwaka unao nani na rais nao angalia hawa, mimi nitachagua wa CUF, na hawa wa madiwani hawa mimi nitamchagua wa NCCR Mageuzi. Yaani mimi ni mwanachama wa CCM. Unanielewa? Yaani tufike mahali mtu anapokwenda kumpigia kura mtu hampigii kura kwa sababu ya ushabiki tu wa chama. Anampigia kura kwa sababu amemwangalia, amemhakiki, akaona anafaa. Lakini hoja nyingine ambayo ni tofauti na hiyo ambayo naitoa kila siku, fike mahali Watanzania waseme hivi, kama chama kiko madarakani kikaleta giza, kikaleta mitihani watu kufeli, tukipumzishe kwanza. Tukiweka pembeni, tuambie aisee, asanteni sana, hebu tujaribisha hawa watu wengine. Na kujaribisha ndio maisha ya binadamu. Binadamu kila siku anajaribisha, kwa sababu hata na ile kuendelea kupumua hii ni kujaribisha. Watu wengine wanasema tuwezi kujaribisha. Kwa nini tusijaribishe? Kwa sababu hata kuendelea kuishi ni kujaribisha. Wewe unajuaje utaendelea kuwepo? Kila siku unajaribisha, kila siku. Yani binadamu amepiga hatua zote hizi duniani kwa sababu binadamu anajaribisha. Binadamu anathubutu kwenda mbele, anathubutu kufanya mambo ambayo hajawahi kufanya siku nyingine. Unajua hata na Nyerere alipokuwa anaondoka watu walikuwa waoga wengine, wanasema Nyerere akiondoka kwani hata kufa? Yaani mbona alikufa baadaye? Kwa hiyo yani hilo, lakini sasa mwalimu kwa sababu ya busara zake akasema no, mimi naangatuka bwana. Sema singoji tena mpaka nitetemeke hapa, nitembee na kafimbo hivi sioni. Naondoka nikiwa mzima na bado mnanipenda. Na ikasaidia Tanzania kwa kuondoa uoga wa mabadiliko. Kwa hiyo ninachosema hiyo ni muhimu sana watu wagundue kwamba kuwa raia wa kawaida na yenyewe ni mchango. Kwa hiyo niliona ni muhimu sana. Labda sasa hii labda kwenye sehemu ya pili tukiingia kwenye hiyo swala la elimu ambalo ni pana sana. Hiyo swala la elimu hiyo wiki iliyopita tuliligusia gusia tu, tukaweka mambo ya msingi tu ya jumla jumla, lakini tukitaka kama kipindi hiki tukazame kidogo itasaidia sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, umemsikia Mwalimu Lwaitama amejaribu kuijibu hoja. Hoja zilikuwa nyingi zinafanana fanana kuhusiana na swala zima la elimu, lakini amefafanua hoja hiyo ya yeye kugombea nafasi katika chama fulani. Hapa wamesema chama cha Chadema, lakini inawezekana CUF na wenyewe wakamhitaji, NCCR na chama kingine chochote, hata chama tawala wanaweza wakamhitaji, lakini mwalimu leo amesema hapa kwamba yeye hataki, ataendelea kuwa mwalimu. Shukrani sana mwalimu. Lakini sasa moja kwa moja basi tugeukie katika mada yetu. Bado tuko katika mada hii ya kuhusiana na swala zima la elimu. Tumeona matokeo yametoka, matokeo yamekuwa gumzo. Tume imeundwa kwa ajili ya kuchunguza na tume imeanza kazi wiki hii, mwanzoni mwa wiki hii tume imeanza kazi na tumeambiwa kwamba tutapewa majibu yake, tunasubiri. Lakini tukiwa tunasubiri, hebu tuangalie kwenye sekta ya elimu, tatizo ni nini hasa?
Mimi nafikiri kuna mambo makubwa kama matatu kama tunataka kujiridhisha kwamba tumetulia, kwamba matokeo ya mitihani haya yaliyotokea wiki hizi zilizopita tunayozungumza kwa wiki kadhaa sasa, yakitusukuma tufikirie juu ya elimu katika sehemu kama tatu hivi. Kwanza na kubwa kuliko yote, lazima tufikirie juu ya hivi mitaala tunayotumia inakidhi. Kwa sababu mtihani unapima uelewa uliotokana na kutekeleza mtaala. Yaani tumeweka mtaala, nasema na mtaala ni mambo mengi. Yaani kwa mfano kusema kutakuweko shule za awali, kutakuweko shule za msingi zenye madarasa 7, kutakuweko shule za sekondari za awali, vile vile sekondari za mwanzo zenye miaka 4, alafu itakuweko sekondari zinazofuata wanaita A level, yani zinazofuata kati ya sekondari na vyuo vikuu inakuwa na miaka 2, kwamba yani degree nyingi za sanaa na sayansi jamii zitakuwa za miaka 3. Yote haya ni mambo yani wakati mwingine tumeyakuta, tumeyarithi, yani mapokezo kutoka kwa wenzetu ambao walikuwa wanatawala hapa na mifumo yao huko Ulaya, lakini haina sababu, haituzuii kufikiri mambo yetu. Kwa mfano wenzetu Kenya kwa pale jirani, wao wamesema sekondari itakuwa ni miaka 4 tu, wala hawana hicho kitu kinaitwa A level. Unanielewa?
Kwa maana form 5 na form 6,
Yani maana ya kidato cha 5 na 6, unanielewa?
cha 5 na cha 6,
Kwa hiyo yani hakuna aliye hii kwamba kuna miaka 7 ya primary, alafu miaka 4 ya sekondari ya mwanzo, alafu 2 ya sekondari ya juu.
4, alafu 2,
Hii haijateremshwa kutoka mbinguni. Yaani ni kitu watu wameamua. Mnaweza mkakaa mkabadilisha, sio bwana? Okay? Mnaweza mkaamua kwa mfano mkasema sio lazima hiyo. Kama tukiweka sasa na sasa hivi serikali inasisitiza juu ya elimu ya awali. Yaani kwamba mtu akiwa na miaka 5, 6 aende elimu ya awali miaka 2 hiyo, alafu mwaka wa 7 akiwa miaka 7 mtoto ndiye aingie darasa la kwanza, si ndio bwana? Kwamba kabla hajaingia darasa la kwanza awe na miaka kama 2 hivi, kuanzia miaka 5, 6 akiwa elimu ya awali. Sasa hii ni kitu huko nyuma kilikuwa hakijawekwa kama na kila mmoja atapita elimu ya awali. Mimi niliyosoma miaka ya 60 sikwenda shule ya awali. Mimi nilitoka kijijini nikaenda shule ya primary. Basi niliingia elimu ya msingi tu, ila zilikuwa elimu za msingi mbili. Kulikuwa elimu ya msingi miaka 4, alafu elimu ya msingi miaka 3, yani la 5, la 6,
la 7
la 5, la 6, la 7 na la 8 wakati ule.
na 8,
Lakini mimi nilipofanya mtihani mwaka 66 nafikiri, sisi tuliokuwa darasa la 7 tukafanya na mtihani na watu waliokuwa darasa la 8. Na tukachaguliwa tukaenda kwenye sekondari pamoja. Wale waliofanya miaka 8, waliosoma mpaka darasa la 8 na sisi tuliosoma mpaka darasa la 7, wote tukapelekwa kwenye sekondari.
darasa la 7.
Kwa hiyo hamna muujiza wowote, yani miaka 1966 ilitokea hiyo. Na inahitaji anayetawala, viongozi wanaotawala, viongozi wa kitaaluma, viongozi wa kisiasa wawe wadhubutu wa kukaa na kufikiri na kusema sasa mtaala uweje. Mtaala katika mapana yake, sio mtaala katika maana ya fizikia, kemia, historia. Yani mtaala mpana ule. Yani ule mpana kwamba yani miaka mingapi, Hiyo ina mwelekeo gani? Kwa hiyo.